علمنا أسرار حكمتك رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار والضلال برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. Tukaendelea na darsa zetu za ahkami tajwidi. Bila shaka kuna kipindi kikubwa tulikuwa hatuko pamoja. Wiki yetu ya leo inshallah tutaianza darsa yetu kwa msikitini humu hadi Jumamosi inshallah tutaelekea katika kituo chetu rasmi. Hiyo tutakuwa pale mpaka muda wa swala kama kawaida, halafu tutawanyika kuanzia Jumamosi ijayo. Kesho tutamalizia hapa hapa inshallah. Kwa hiyo katika process yetu ya viji risala, kimebakia risala hichi ambacho kimekushania mandhuma za ahkami tajwidi tu. Mandhuma hizi, kuna mandhuma ya kwanza ambayo inajulikana kwa maarufu Raiyatul Khaqaniya. Raiyatul Khaqaniya ndiyo mandhuma ya kwanza kutungwa katika ahkami tajwidi. Imam Khaqani huyu ambaye kafariki mwaka 325, yeye huyu amekitunga kitabu chake hichi kwa kuitwa jina hilo kwa kupitia ahkami tajwidi pamoja na kuwataja maqurai saba. Kwa hiyo hiyo ndiyo Raiyatu al-Khaqaniya. Baada ya kumaliza ya kwanza, tukaja manzuma ya pili ambayo ina katika karatasi ya 11 hapo, inaitwa Umdatul Mufid wa Uddatul Mujidi fi ma'rifati tajwid lilimam Ali ibn Abd as-Samad as-Sakhawi. Imam as-Sakhawi ambaye kafariki mwaka 643. Hii ni manzuma ya pili katika ahkami tajwid kabla hajaja Imamu Ibn al-Jazari. Kwa hiyo yeye ndo akaandika hiki kitabu ambacho ndio kimeanza na beti za kutisha kabisa kusema ya man yarumu tilawata al-Qur'ani wa yarudu sha'wa a'immati al-itqani la tahsabi at-tajwida maddan mufrita au madda ma la madda fihi liwani au an tushaddada ba'da maddin hamzatun au an taluka al-harfa kas-sakrani au an tafuha bihamzatin mutahawwi'a fayafiru sami'uha min al-ghathayani lilharfi mizanun fala taku taghiyan fihi wala taku mukhsira al-mizan. Yanazungumzia vile vile mambo ya ahkami tajwidi pamoja na utukufu wake somo hili. Tukaja zetu manzuma ya tatu ambayo tumeipata inaitwa Manzumatul Muqaddima nambari 17, Manzumatul Muqaddima fima yajibu ala qari'i al-Qur'ani an ya'lama, fima yajibu ala qari'i al-Qur'ani an ya'lama. Hichi kitabu cha nani? Al-Imam al-Muhaqqiq Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala al-mutawaffa hiyo sana mwaka 833, ambacho hiki ni kitabu cha tatu kwa kupitia manzuma. Tayeb. Alafu hapo tukaja zetu baada ya kumaliza manzuma hii ambayo ni beti 109 ikamalizia 200 karatasi ya 29, tukaja zetu manzuma yetu ya nne ambayo inaitwa Tuhfatu al-Atfal, Tuhfatu al-Atfali wal Ghilmani, zawadi ya watoto na vijana, fi tajwidi al-Qur'an. Kwa hiyo bana ya Imamu Suleiman ibn Husayn ibn Muhammad al-Jamzuri al-Shafi'i al-Shahir bil Afandi, anaitwa Afandi huyo, al-mutawaffa sana 1198. Baada ya hapo tukamalizia katika kitabu chetu mandhuma ambayo inazungumzia jambo zima la sifatu al-huruf. Baada ya kumalizia hapo, ambapo mandhuma yake hii ina beti 61, tukaja zetu katika karatasi ya 38 tukapata neno linaloitwa alqaulu almaluf fi sifati alhuruf al-Allama Ali al-Baisusi. Kwa hichi kitabu kimezungumzia harfi 28 tu, ambapo kaanza kusema yaqulu raji rahmatil qudusi faqiruhu Ali al-Baisusi alhamdulillahi alladhi qad sharrafa ahla.
Alkitabi biittibai almustafa salla alayhi rabbuna wa majjada wa alihi min man lilkitabi jawada wa ba'du lilhurufi awsafun atat khamsan fama fawqu ila sab'in thabat lilhamzi jaharun wastifalun thabata fathun wa shiddatun wa samtun ya fata lilba'i fathun shiddatun tasaffulu dhalaqatun jahrun kadha taqalqulu litta'i shiddatun kadha hamsun samtun fitahun wastifalun khamsu lithai listifalu ma'a fathin kadha hamsun wa rikhwun thumma ismatun khudha. Kwa hiyo hizi ndizo harfi 28, kila harfi anazungumzia sifa zake. Tayeb. Sisi kitakachotufaa ni nini katika kitabu hichi? Kwanza chote kitatufaa, isipokuwa katika mandhuma ninazozihitaji mwanzo kupatikana haraka. Inaanza mandhuma yetu hii ya pili ya tatu ya Imamu Ibn al-Jazari ambayo inajulikana kwamba ni mandhumatul muqaddima, Muqaddimatul Jazariya inaitwa hivyo, ambayo umeanza na yaqulu raji fi rabbin sami'i Muhammad ibn al-Jazari ash-Shafi'i alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'i al-Qur'ani ma'a muhibbihi wa ba'du inna hadhihi muqaddima fima ala qari'ihi an ya'lama idh wajibun alayhim muhattamu qabla ash-shuru'i awwalan an ya'lamu makharij al-hurufi wa sifati yalfidhu bi afsahi al-lughat. Hizi beti hizi ndio tutakazoanza mwanzo kugombana nazo, tunaenda zetu mpaka beti ya 109. Tukimaliza hapo hatutoenda isipokuwa alqaul maaluf kusoma sifatu alhuruf. Ama kifaida, basi unatakiwa zote hizi uzipate, kwa sababu tukiuanza huo mukaddima mdogo hapo waliotofungua karatasi ya 4 hapo, tuanza kufungua huo, tutaona faida za kuweza kuzuia mtuni. Tayeb. Kitabu chetu kinaitwa Manzumatun fi Ilmi Tajwid, akatwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, Muqaddimatul Muhaqqiq. Alhamdulillahi alladhi akramana bikitabihi almunazzal. Shukurani zake Mwenyezi Mungu ambaye ametukirimu sisi kwa kitabu chenye kuteremshwa. Alladhi akramana, ambaye katukirimu sisi bikitabihi almunazzal, kwa kitabu chake ambacho kimeteremshwa. Washarrafana binabiyihi almursal, na akatupa utukufu sisi kwa mtume wake ambaye katumwa. Ahmaduhu ala ma aulana min minani, namshukuru yeye kwa yale ambayo katupa, manake alama aulana, kwa yale ambayo katufadhilisha sisi, min minanihi, kutokana na neema zake, min minanihi, kutokana na neema zake, manake katufadhilisha, katutawalisha kutokana na neema zake. Wa khassana bihi, na akatuhusisha kwa neema hizo, min jazili ni'amihi, kutokana na neema zake ndio kuwa kubwa kabisa na nyingi. Hamdan kathiran tayyiba, shukrani nyingi zilizokuwa nzuri, mubarakan fihi, ambazo zimebarikiwa ndani yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwa moyo kubainisha kwa ulimi kwamba hakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alladhi adaa bilqur'ani alquluba, Mwenyezi Mungu ambaye kazing'arisha kwa kupitia Qur'ani nyoyo. Alladhi adaa, ambazo kazing'arisha, kaziingiza nuru, bilqur'ani, kwa kupitia Qur'ani au kwa sababu ya Qur'ani, alquluba, nyoyo za wanadamu. Waja'alahu baban litathhir, na akaifanya hii Qur'ani ni mlango tosha wa kuweza kutaharisha nyoyo. Waja'alahu, na akaifanya hii Qur'ani baban, ni mlango special, litathhir, kwa ajili ya kutaharisha nyoyo, minadhunub, kutokana na madhambi. Wa ashhadu anna sayyidana, na ninashuhudia kwa moyo ubainisha kwa ulimi kwamba hakika ya bwana wetu wa nabiyana, na mtume wetu Muhammadan, Muhammad Rasulullah, kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayyidu man qaraa alqur'ana wa aqra'ahu, ambaye yeye ni bwana wa kila yule ambaye Anayesoma Qur'ani na kuisomesha. Sayyidu man, mtume ni bwana wa yule ambaye qaraa alquran, aliyesoma Qur'ani, wa aqra'ahu, na akaisomesha. Nabiyur rahma, yeye ni mtume mwenye huruma, mtume wa rehma. Muballighul hikma, na mfikishaji wa ile hikma, manake maneno yake. Wa shafi'ul umma, na pia ni mwombezi wa umma. Sallallahu, rehma za Mwenyezi Mungu alayhi, ziwe juu yake, wa ala alihi wa sahbi, na juu ya jamaa zake na sahaba zake, wasallam taslima, na amani zilizokuwa za amani, kathira, ambazo nzuri, manake amani kubwa nzuri. Taslima tunasema kwamba ni sana taukidi. Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina atainahumul kitab, wale ambao tumewapa kitabu, yatlunahu, wanakisoma kitabu hicho, haqqa tilawati, ukweli wa kukisoma, basi ulaika yu'minuna bi, hao ndio wale ambao waliokiamini kitabu hicho. Waman yakfuru bi, na yoyote anayekikanusha kitabu hicho, fa ulaika humul khasirun, basi hao ndio waliopata hasara. Mtunzi anatuambia falamma raaitu kathiran min ikhwani, pindi nilipoona wengi katika ndugu zangu, tulabi ilmi, ambao watafutaji wa ilmu, tulabi ilmi tajwid, manake wanafunzi au watafutaji wa ilmu tajwid, muqbiluna, ni wenye kuelekea ala taallumi hadha alilm, kwa kujifundisha ilmu hii, khasatan fil awinati alakhira, hasa hasa katika nyakati za mwisho, katika zama za mwisho. Wakana alasasu fi dhalik, na ikawa msingi katika jambo hilo la kujifundisha ilmu ya tajwid, hifdhul mutun, ni kuhifadhi matni. Wadhalika lianna almutuna, na hilo kwa sababu hakika hizi mutuni, hiya adatu kulli fannin, mutuni ni adati za kila fani. Wadhalik, na hivyo basi anatuambia kwamba lianna almutuna, hakika hizi mutuni, hiya adatu kulli fannin, ndiyo adati au vyombo vya kila fani. Wayastati'u talib, na mwanafunzi anaweza an yajmaa shatata alulum, kukushanya ilmu mbalimbali, an yajmaa shatata alfunun, kukushanya fani mbalimbali alilmiya za kiilmu, fi dhihni, katika akili yake, bihifdhi matni laha, kwa kuzihifadhia matini ya hiyo fani. Lidha qalu idhan, kwa hivyo wakasema, idhan qalu, hiyo ni kosa, kwa lidhan iwe na tanwini. Lidhan qalu, kwa hivyo basi wakasema, man hafidha almutuna haza alfunun, yoyote aliyehifadhi mutun basi amekushanya ilmu nyingi kabisa, amekushanya maanake fani nyingi. Faman arada tabahura, yoyote mwenye kutaka kutabahar fil ulumi, katika ilmu, falyahfadhi almutun, basi na ahifadhi hizi mutuni. Wadhalika liannaha sahlatun, kwa sababu hizi mutuni ni nyepesi, mukhtasaratun, zenye ufupisho, wanadhmu yakunu muhabbaban linnafs, na mara nyingi tungo hasa ya kishairi inakuwa ni kitu ambacho kinapendwa sana na nafsi, liqisarihi, kwa sababu ya ufupi wake, wasaj'ihi, na ile weko lake la mwisho, wa jam'ihi, na mkusanyiko wake, almaddatul ilmiya, ya ile mada nzima ya kiilmu. Katabahu khadimu alquran alkarim Abu Muhammad, jina limehifadhiwa. Kwa huu ndio utangulizi wa kitabu chetu hichi ambacho Manzumatu Ilmi Tajwid. Kwa hiyo tutaanza kuzihifadhi hizo huko, hizi nyingine zitatufaa katika mlolongo mzima wa ahkami tajwid, kwa sababu bwana hapa yeye anatuambia kutokana na jambo zima la tajwidi, anatuambia kwamba zinil harfa, ipime harfu, la tukhriju an haddi wazni, usije ukaitoa katika mpaka wa uzani wake. Fa waznu hurufi dhikri min afdalil birri, basi kujalia maana kuipa uzani wa ile herufi ambayo imetajwa ndi katika ubora, manake katika wema uliokuwa bora. Hiyo ni beti ya 26 katika kitabu chetu hicho. Kwa hiyo tutaziona hizi zikatunufaisha katika kila sehemu. Sasa huo ndio utangulizi, na kile ambacho nataka kukianza hapo nambari 17 alipotambia Manzumatul Muqaddima fima yajibu ala qari'i alqur'ani an ya'lama, ambayo ni mandhuma ya muqaddima katika yale ambayo ni Ni wajibu kwa msomi wa Qur'ani ayajue. Lilmuhaqiq Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf ibn al-Jazari rahimahullah ta'ala almutawaffa 833. Atambia bismillahir rahmanir rahim. Almuqaddima. Yaqulu raji afu rabbin sami'i Muhammad ibn al-Jazari ash-Shafi'i alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi wa ba'du inna hadhihi muqaddima fima ala qari'ihi an ya'lama idh wajibun alayhim muhattamu qabla ash-shuru'i awwalan an ya'lamu makharij al-hurufi was-sifati liyalfidhu bi afsahi al-lughati muharrir at-tajwid wal mawaqifi wa ma alladhi rusima fi al-masahifi min kulli maqtu'i wa mawsulin biha wa ta'i untha lam takun tuktab biha. Huu ni muqaddima. Mlango wetu wa kwanza, babu makharij al-huruf. Makharij al-huruf 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar liljawfi alif wa ukhtaha wa hi hurufu maddin lilhawa'i tantahi thumma liaqsa al-halqi hamzun ha'u wa min wasatihi fa'ainun ha'u adnahu ghainun kha'uha wal qafu aqsa al-lisani fawqu thumma al-kafu asfal wal waqtu fajimu ash-shinu ya والضاد من حافته إذ وليا الأضراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها والنون من طرفه تحت جعلوا والضاء يدانيه لظهر أدخلوا والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. Kwa hiyo ndio manzuma zetu ambazo tunazitaka kwa makubaliano yetu kila Jumamosi au Jumapili tutapata ngapi ngapi. Na sababu za kuhifadhia kuna nyingi, mwenyewe tegemea mwenyewe mahadhi yako uliyozoea, basi inawezekana ukayaweka. Almuhimu, hakuna qari wa Qur'ani wala mwanafunzi wa Qur'ani isipokuwa vitu hivi inakuwa anavyo kichwani, kwa sababu hivi inakuwa ni akiba yako. Wewe soma vitabu 100 unaweza ukavisahau, lakini ukishahifadhi manzuma basi wakati wote unaingia katika uwanja wa mapambano. Nasi tukijaliwa tutachukua kidogo dogo kwa vile darasa yetu wiki mara moja mara mbili, basi tutaangalia tu bwana, kila wiki beti zetu tatu, basi itakuwa tunazipata tatu, tunadurusi tatu mpaka tunafika kilele. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza mfungo wetu huu tunaoandaa kuandama kesho kutwa, basi tuangalia vipi vya kufanya. Kwa hiyo nidhamu yetu ya kusoma kitabu hichi, tunazihifadhi beti zetu tatu, alafu siku ya kudurusi tunazitafsiri tafsiri pamoja na tatbiki, kwa sababu tunapotafsiri bila kule tatbiki inawezekana ikatoka shida, kwa sababu ni beti hizi. Kwa itakuwa ni tafsiri moja baada ya nyingine, alafu tunaangalia na tatbiki yake iko vipi. Kwa hiyo mlango huu mzima maana yake ahkamu tajwidi, kitabu ambacho kimekushanya ahkamu tajwidi nzima, basi ni kitabu chetu ambacho chenye beti 109 cha Imamu Ibn al-Jazari. Hakuna mlango hata mmoja ahkamu tajwidi ambao umeachwa. Akajitahidi katika hilo. Mwenyezi Mungu amlipe mema kwa mema yake ambayo katuachia.